Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mimi naitwa Jeni Chitojo, ni mkurugenzi wa Dajeni Beauty Parlor jijini Dodoma.
Inafanya nini Dajeni Beauty Forum?
Dajeni Beauty Parlor inajihusisha na masuala mazima ya urembo, inapamba maharusi na pia tunafanya kukodisha nguo za maharusi na shughuli nzima za saloni, lakini pia Dajeni Beauty Parlor imejikita zaidi katika kutoa ushauri kwa jamii juu ya matumizi mazima ya vipodozi hasa vyenye viambata sumu.
Kipi hicho kilikusukuma wewe kwanza ukasomea hii fani?
Okay, fine. Mimi tangu nikiwa mtoto napenda urembo. Na kabla hapo kwanza nilikuwa nimeajiriwa, nimefanya sana kazi za watu tofauti kabisa na urembo. Mimi nilikuwa HR kwa kampuni moja inaitwa Game First Quality Film Production, iko hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kufanya kazi nikawa natamani kufanya vitu vyangu. Unajua kila mtu ana passion yake. Kwa hiyo nikawa natamani. Nakumbuka nikiwa nafanya kazi, nikaja nikafungua saluni mtaani. Ni siku zile ambazo nilikuwa nikikaa mimi zilikuwa zinafanya vizuri zaidi. Basi apart from kitu ambacho nakipenda, lakini nikajikuta tayari napenda ujasiriamali kwa sababu nikaona kumbe naweza kupata pesa ambazo hata sijapangilia kuzipata. Mwisho wa siku likanijia tu wazo kwamba mimi nataka kuacha kazi, nikasome hii kitu nikae professional kabisa, yani nifanye urembo kwa uprofessional, sio hii ya kubahatisha bahatisha.
HR ulisomea
HR nilisoma kidogo. Yeah, so deep nilisoma kidogo ambayo ikaniwezesha kufanyia kazi miaka 5.
miaka 5. Watu wanaona kama HR wewe ndo unatoa mshahara pale, wewe ndo unaajiri. Kwa nini sasa ukaamua kuacha ukaamua kwenda kusomea kitu ambacho pengine labda wengine walikuwa wanakuchukulia hawapi sana kipaumbele, hususan kwenye swala la elimu? Unajua tu labda mtu unaweza ukafanya tu makeup.
Kiukweli ile kazi nilikuwa nafanya, tuseme kazi nilikuwa nafanya kazi ya mlipa ada, nilikuwa nafanya kazi ya baba. Si unajua mtoto ukimaliza kafanya hiki, kafanya hiki, yani ile unapangiwa. Lakini mwisho wa siku wazazi wanashindwa kujua kila mtu anakuwa na kitu chake. Kwa hiyo kipindi hicho yani walikuwa hawaelewi masuala mazima ya urembo. Kwa hiyo nikaja kukifanya hiki, tayari mimi ni mtu mzima na ninajitegemea. Kwa hata nilipokuja kuacha kazi, kiukweli ofisini walinishangaa sana na hata kwa jamii walinishangaa, walinicheka, unaachaje kazi? Nikamwambia naenda kufanya kitu ambacho nakipenda. Mwaka mzima nilikuja nikasoma hapa kwa Daje, nikasoma VETA, yani nilihakikisha napata ile package ambayo yani nikiingia mtaani sitetereki. Kweli nilipomaliza nikachagua location wapi naenda kufanyia kazi. Can you imagine, nikatoka Dar nikarudi mkoani. Achana Dodoma sasa hivi inayosemekana kwamba jiji, ya Dodoma tu Dodoma kavu vile vile kipindi kile. Wakanicheka sana. Nakumbuka 2015 nimerudi Dodoma, ndo ghafla mheshimiwa akatangaza kuwa jiji. Wakacheka, wewe jana uko unajua sijui nini, nikamwambia hamna zali tu. Basi kufika pale nikawa nimefungua ofisi yangu, nikawa na zangu kufanya kazi. Kwa hizi ngapi ngapi hizi zilikuwa zinipigi chenga. Mwisho wa siku kwa kweli nimesimama hivi, ni kazi ambayo ninajivunia nayo, naweza kufanya chochote, nafanya vitu vyangu kwa ratiba, naweza sasa hivi kufanya vitu vingi. Yeah, nafanya kile kitu ambacho ninakipenda.
Game First Quality, kampuni ya filamu, unakumbuka nini enzi hizo?
Nakumbuka sana nilipokuwa pale. Kwanza kabisa nakumbuka wale wasanii ambao kazi, kuna Master, wakina Wema, wakina nani, wakina Ray, wakina JB, wakina marehemu, wakina Mzee Majuto, wengi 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 wengi.
Na mastaa mbalimbali, Ray Kanumba, wale wasanii ulikuwa unawafanyia nini?
Mimi nilikuwa nawatengenezea script sana, nilikuwa nawafanyia workshop, nilikuwa nafanya vitu vingi, mpaka kwenye editing nilikuwa naingia. Nilikuwa natengeneza wapi wakafanya location, nilikuwa nawalipa. Yeah, nilikuwa nafanya vitu vingi.
Pengine kuondoka wewe nayo ilisababisha yumbe kwa hewani muda mwingi haisikiki sana. Ni moja kati ya kampuni ilikuwa tishio sana na inatoa filamu nzuri sana, Game First Quality.
Yeah, kiukweli ule mwaka ambao mimi naacha kazi Game First Quality, palikuwa ndo pame hit sana zile hawa Wahindi wanaitwa kina nani hawa?
Filamu za Kihindi, Filipino,
Hawa Wahindi walioingia kuwapa wasanii kampuni.
Pilipili Entertainment.
Ya kila msanii akaa anataka kuwa director, kila msanii director, kila msanii director. Kwa hiyo pale industry ilianza kushake kuanzia pale. Till now hakuna movie. Yaani mimi niseme kiukweli mpaka sasa hivi hakuna movie. Game kaacha kufanya movie, basi kila kitu kimesimama. Waliobaki wanafanya tu kwa kujaribu jaribu. Yes.
Dodoma nayo umeajiri?
Dodoma nimeajiri wadada watatu.
Uliongea pale kwenye hotuba yako swala zima la namna ya vipodozi, ngozi tofauti. Hapa ni utofauti gani na watu wazingatie nini, mtu labda pengine mwenyewe ukiwa unajipiga makeup?
Okay. Tukiachilia mbali makeup, makeup ni swala la mwisho, lakini swala kubwa ni jinsi ya utunzaji wa ngozi yako. Watu wazingatie matumizi sahihi. Unajua hata sabuni ni kipodozi. Yaani hata ile sabuni unaogea wewe ni kipodozi. Maji unayoogea wewe ni kipodozi. Kwa hiyo ndio maana tunashauriwa make sure vile vitu unavyovitumia hasa kwa mwili wako viwe vitu sahihi. Visiwe na viambata sumu. Visiwe, unajua hata maji sometimes yanaweza kuwa na kemikali. Kuna gereji hapo kando, kuna maji wanachota hapo chini. Zile mafuta yakiingia kwenye maji zile ni chemicals. Ukaja kuoga mwilini lazima utatake reaction. Kwa hiyo tunza ngozi yako, jali ngozi yako, jali kile unachokitumia, jali mazingira yako. Ndio maana pale mwisho nikasema, yani jitahidi sana kuwa mtu sahihi. Yes, kuwa mtu sahihi.
Kuna ushindani mkubwa sana sasa hivi swala zima la urembo, watu wanajitangaza huko kwa mitandao ya kijamii. Saluni yako inawahakikishia vipi watu kwamba wewe ni bora pengine zaidi ya?
Asante. Saluni yangu ni bora kwa sababu inatoa vitu bora. Na wanajua yani wanajua kwamba nikifika Dajeni Salon
Jipe mashavu Dajeni Saloon Dodoma pale ukitua ndo mgeni uelekee wapi?
mara pap umetoa airport pale Dodoma, chukua Uber yako, mwambie nataka kwenda extension Chang'ombe, Dajeni Beauty Parlor, utafika. Na ukishindwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii tutafute Dajeni Beauty Parlor Instagram, kwenye page ya Facebook Dajeni Beauty Parlor, WhatsApp 0712059199, Facebook kwenye akaunti yangu mimi mwenyewe kama mkurugenzi Jeni Sitojo. Karibuni sana.
Unalilia degree ya urembo Tanzania,
Yani tena not degree, ma degree. Yani nataka zile yale sijui masters, sijui PhD, sijui doctor, yani mimi.
vitu vitaweza?
Yani hicho ndo ambacho tulikuwa hata last time tulipokuwa tunazindua ile Tanzania Cosmetology Association, tulipokuwa na Waziri Ummy, waziri wa afya, alituhakikishia kwamba yeye pamoja na taasisi zinazohusika wanaanza kututengenezea mitaala. Kwa hivyo akatupromise kwamba kuanzia mwakani wataanza kutoa ngazi ya degree. Kiukweli naisubiri kwa hamu sana.
Kila la heri Dajeni.
Asante, nashukuru kaka.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.